Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia TV47 saa 5. Bila shaka mtazamaji, iwapo ndo mwanzo unaungana nasi sasa, tumeingia katika sehemu yetu ya pili ya mijadala hii leo tukiangazia hofu ya maandamano. Kumbuka ni miaka 2 tangu watu 64 walipoaga dunia wakati wa maandamano ya Juni 24, na kesho vijana vilevile watetezi wa haki za binadamu miongoni mwa asasi nyingine za kijamii zinapanga kufanya maandamano ili kuwakumbuka waliopoteza maisha yao, waliopoteza mali yao na vilevile waliojeruhiwa katika maandamano hayo. Na hii leo tunataka kuangazia hali ilikuwa vipi Juni 25 mwaka 2024, ni yepi ambayo yalitukia, hali kadhalika tukiangazia safari ya wale ambao waliathiriwa na vilevile tukiangazia hali ya hapo kesho ambapo maadhimisho yanastahili kufanyika ili kuwakumbuka walioaga dunia. Na katika kutusaidia kuchanganua masuala hayo ni wageni wangu hapa studioni. Mwisho kabisa ameketi Farida Wakio ambaye ni wakili. Karibu sana Farida studioni.
Asante.
Katikati ameketi Cecil Miller ambaye ni katibu mkuu Roots Party of Kenya. Karibu sana Cecil studioni.
Asante sana.
Na nadhani nitakuwa naanza nawe Cecil, tukiangazia maandamano ya hapo kesho ambayo yanalenga kuwakumbuka wale ambao waliaga dunia miaka 2 iliyopita, wale ambao walijeruhiwa miaka 2 iliyopita na wale ambao pia walipoteza mali yao miaka 2 iliyopita. Labda kwa mtazamo wako unadhani ni kipi sahihi ikizingatiwa kuwa baada ya mwaka 2024, 2025 pia vijana walijitokeza mitaani kuandamana ili kuweza kuwakumbuka wenzao mwaka mmoja baadaye. Mwaka huu wanataka tena kuandamana kuwakumbuka wenzao walioaga dunia miaka 2 baadaye. Hivyo basi tukaona mwaka jana 27 wengine waliaga dunia. Kwa hivyo ikawa ni nyongeza ya 64 walioaga dunia mwaka 2024. Kwa hivyo sasa tufanyeje? Kesho ni kipi cha busara kufanya kama taifa?
Yes, mwanzo ni kwamba ni kweli kwamba tulipoteza maisha mengi sana ya vijana mwaka uliopita 2024, na pia tuliweza kupoteza mali ya watu wengi sana. Katiba ya Kenya kipengele cha Article 37 inapea watu haki ya kuandamana, lakini kwa njia ya amani kabisa bila kutumia weapons zozote. But kwa kauli yangu ni kwamba mimi na feel watu sahii Kenya nafaa wafanye ni kwamba wanafaa present a petition to the relevant authorities, kwa mfano kwa Minister of Interior, wafuate mambo ya compensation because mi naamini ya kwamba saizi maandamano haitaweza kusaidia zile familia ambazo zilipoteza watu wao ama wale businessmen walipoteza biashara zao. So kauli yangu ni kwamba saizi inafaa to present petition before the Minister of Interior so that wale watu wenye walipoteza business, walipoteza maisha, wajue compensation imefikia wapi. Kwa sababu kwa sasa ni kwamba rais alitengeneza jopo ya kuweza kusaidia mambo ya compensation, but haijawahi fanya kazi yake. So mimi kwa kauli yangu ni kwamba right now kitu muhimu zaidi ni kwamba watu waweze kupigania compensation ya zile maisha ambazo zilifanyika, lakini watu wasiende kudemonstrate zaidi, kwa sababu kawaida ya Kenya ni kwamba maandamano huwa inaishia kwamba watu watapoteza maisha na wengine watapoteza biashara zao.
Naam.
Yes, so kauli yangu ni kwamba saa hizi serikali tuambie wamefikia wapi na mambo ya compensation ya wale victims.
Asante sana.
Yes.
Tusikie kutoka kwako Farida ambaye ni wakili, kutokana na haya mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia kila wakati ambapo vijana wanafika mitaani kuandamana kunatokea maafa. Kesho busara au jambo la busara ni lipi? Kwamba bado vijana watokee mitaani kuandamana?
Kwangu ninaona ni kama vijana wanafaa kupatiwa fursa ya kuamua jinsi ambavyo wanataka kuwakumbuka wenzao, kwa sababu wamekuwa wakisema ya kwamba sababu ya kufanya haya maandamano ama sababu ya kutokea wengine hata si maandamano, ni ile wanaita walk, ni kujikumbusha ya kwamba kuna wale ambao walikuwa katika hivi vita vya kukomboa nchi yetu ambao walipoteza maisha yao. Kwa hivyo cha kwanza, nilimsikia mtukufu rais akisema ya kwamba Kesho hakuna jambo lolote ambalo litasimamishwa, kila kitu itaenda kama kawaida. Na hili ni jambo ambalo linatonesha kidonda cha wale ambao wamewapoteza wapenzi wao, kwa sababu ile wakati ambao president amesema ikuwe business as usual, ni kana kwamba hatukumbuki kuna jambo ambalo ni la kusikitisha sana ambalo lilifanyika katika wakati fulani katika historia yetu. Kwa hivyo ni muhimu sana Gen Zs na wazazi na waathiriwa wengine wote wapewe nafasi ya kukumbuka wenzao tuliowapoteza, waliojeruhiwa, waliopoteza mali, ili tusiwahi fika mahali kama taifa tukaruhusu jambo kama hili likafanyika tena. Kwa hivyo rais kusema ifanyike ikuwe business as usual ni kutuonesha kana kwamba hana uchungu pamoja na sisi kama taifa na hana hata repentance. Hata kushinda akitulipa haimaanishi chochote, sababu hata ukilipa mtu nikupige kofi nikulipe, lakini sijafika mahali nikakubali nilikukosea, sijafika mahali nikakubali nilikukiuka your rights kama mwanadamu. It is really neither here nor there.
Okay.
Naam.
Sasa kwenye gazeti la The Daily Nation naona tayari kuna mvutano kati ya viongozi wa serikalini na viongozi wa upinzani. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema kwamba polisi wanastahili kuwashughulikia wale ambao watakuwa wakiandamana na kuvuja mali au kuharibu mali ruthlessly. Nitasoma jinsi ilivyoandikwa kwamba Interior CS warns police will ruthlessly deal with the goons who infiltrate peaceful protests tomorrow. Ndio kauli yake waziri wa usalama. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anasema kwamba au anadai kwamba kuna njama by state-backed goons to unleash terror on protesters in Nairobi and Mount Kenya. Alafu mwenyekiti wa KCCB ambayo ni Catholic Bishops wana condemn attacks in churches by thugs and advice against chaos during the Gen Z march. Alafu kuna the Interreligious Council of Kenya who are demanding justice for those killed, injured or have gone missing. Kwa hivyo unaposikia kauli hizi zote, viongozi mbalimbali wa serikalini, mirengo tofauti, asasi mbalimbali, unaona kwamba kuna kitu kimoja ambacho kinajitokeza na ni kuhusiana na uharibifu wa mali na vilevile upotezaji wa maisha. Na anadai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwamba kuna njama ya kuwaleta wahuni mitaani kesho wakati ambapo vijana watakuwa wakiandamana. Naye waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anasema kwamba hawa watashughulikiwa ruthlessly. Sasa nataka kusikia kutoka kwako hili neno ruthlessly, labda tunaweza kulitafsiri kwa njia gani? Kwa sababu mara nyingi tumeona wakati ambapo amri kama hii inatolewa, basi maafa zaidi yanatokea.
Yes, mwanzo ni kwamba issue ya goons imekuwa swala nyeti sana for the last one year kwa siasa ya nchi hii. Na mi wanasema kwamba wanasiasa inafaa wakae mbali sana na haki za binadamu, kwa sababu hao ndio wanaleta, wana sponsor au goons. Na kwa sasa ni kwamba akitumia the word ruthlessly, what it means is that kutakuwa na police brutality. That is my interpretation of the word ruthlessly. So mimi polisi inafaa wahakikishe ya kwamba kuna amani kesho. In case kama watakubali, because procedure ya kuandamana iko kwa katiba, unapeana notice na mnatokelezea peacefully bila weapons, mfanye procession march, na kama mko na petition mtaipresent before a public body yenye mna complain against. Mkishamaliza then inafaa kuwe peaceful protest, but kuna kitu inaitwa, kuna limitations, kuna zile uwezi protest kupita kiasi fulani, kwa sababu akisha mention kutakuwa na goons, I can assure you the only way serikali inajua kutumia kudhibiti maandamano ni kuweka goons ndani, ndio kukuwe na issues, ndio watu warudi nyumbani. Na kwa kauli yangu ni kwamba polisi inafaa wakuwe trained kuhandle protesters peacefully, na waziri kama waziri wa usalama, they are aware sahizi ya kwamba kuna watu waliweza kupresent labda notice ya kufanya maandamano. Kama walipresent notice, inafaa kubaliwe waandamane kwa amani, wa present petition pahali inafaa wapeleke. But akianza kumention ya kwamba goons watakuwa dealt with ruthlessly, then naturally kuhusiana na historia ya Kenya watu wataogopa kutoka nje kufanya petition, kufanya a protest, kwa sababu wataogopa ya kwamba goons wataweza kuharibu biashara na waweze kupiga watu.
Okay.
So waziri inafaa a make sure kuna security kesho, na kama kuna any team yenye inatoka nje kufanya maandamano waweze kupewa security, kwa sababu Serikali inajua the number of gangs, the number of goons Kenya iko nayo. So kama wanajua inafaa by today, kesho inafaa make sure kwamba hakuna hata goon moja atatoka nje kuharibu biashara ama kuinfiltrate peaceful demonstrations.
Okay.
Yeah.
Wacha nisikie tafsiri yake wakili. Waziri anapotumia neno kama hili, matamshi kama haya, kutoa amri kama hii, inachora taswira gani?
Unajua ile shida tuko nayo kama taifa ni jinsi ambavyo hata akinena kama waziri, sisi tukisikia, sisi hatusikii ni kama ni waziri amenena. Tunasikia ni kama ni kibaraka wa ule ambaye amekalia kiti cha urais. Na kwa hivyo tunajua ya kwamba hawa watu watakuwa wananena ama wanatoa haya matamshi ili iwe kama tisho kwa watu wa opposition. Yani hadi mambo ya human rights imefanyika kuwa kitu cha kupoliticiziwa sana, and it's very unfortunate. Na ndio maana unaona mtu kama the deputy president wetu, Bwana Rigathi Gachagua, inabidi pia yeye afanye press conference yake ya kusema ya kwamba hata amekuwa akitushauri, anatuambia ikiwezekana tusitokee katika haya maandamano, wacha tufikirie jinsi nyingine ya kukumbuka waliotuacha na waliokufa, kwa sababu kuna hiyo finger pointing katikati ya watu ambao wako katika wanaunga serikali mkono na wale ambao wako katika opposition. Kwa hivyo hata hiyo statement inafaa kuwa, sababu mtu ambaye anakalia nafasi kama hiyo ya interior anafaa kuwa mtu ambaye priority yake ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba watu ama umma, citizens wako na security. Kwa hivyo sasa ingekuwa tuko na faith ya kwamba akisema hivyo anasema hivyo from the position of mtu ambaye ako tayari kuhakikisha kwamba wale ambao watakaotokea kesho watakuwa wamelindwa na watakuwa wamekuwa protected, sababu hata hawa goons, kuna swali ambalo halijajibiwa hadi siku ya leo. Hawa goons ni wa serikali, ni wa opposition ama wamekuja kivyao? Na sisi kulingana na vile tunavyoona, sababu tumekuwa tukienda katika rallies, hata wachana na maandamano, tunaenda katika rallies na tunakuja tunapigwa. Kwa hivyo tuko na reason to believe wengine hata ni goons ambao wameletwa na serikali on purpose. Wakuje wafanye maandamano yetu isikuwe peaceful, ili wapate pia nafasi ya kuua vijana wetu, ili kuwe na uoga, ili siku ingine tusije tukakuwa na courage ya kusimama dhidi ya serikali. Tunajua goons wametumika, na mimi kusema kweli, kulingana na vile ambavyo nimekuwa nikiangalia mambo from a very neutral perspective, nafikiria goons wanakuja wanawekwa na serikali ama watu ambao wana support serikali ili ku make sure ya kwamba vijana wetu watapata uoga wa kutokea katika maandamano. Saizi ni tactic ya kuleta uoga ili ujue ukiingia katika maandamano kuna goons wametumwa, hata ni allegedly, kwa sababu kama kuna goons wametumwa na tuko na all these tools za security, mbona haijachukuliwa hatua yoyote? So unatuambia msitokee maandamano, kuna goons, na hao goons tutadeal na wao ruthlessly. Alafu na yule innocent person, kwa sababu mara nyingi mi hata sionangi ikiwa kifo ya goons, yule ambaye anarekodiwa amekufa inakwanga mimi ama mwenzangu mwenye ametokea katika maandamano. Kwa hivyo hapo kidogo naona ni kujaribu tu kunyamazisha. Already ushaona serikali, ukisikia mtukufu rais amesema itakuwa business as usual, ni kumaanisha serikali haiungi mkono ama haielewi ni kwa nini Gen Zs wanatokea katika haya maandamano.
Labda huenda serikali inasisitiza kwamba it will be business as usual kwa sababu ya matukio ya hapo awali ambapo wakati kitu kama hichi kinatokea basi taifa linapoteza pakubwa kifedha. Kwa hivyo iwapo tutakuwa tukiandamana kila wakati tunapoteza mabilioni ya pesa kama taifa kwa sababu ya maandamano, basi serikali ina labda jukumu la kuhakikisha kwamba walio katika biashara zao hawapotezi mali.
Huo ni mtazamo mmoja, lakini sasa pia ukikumbuka ile hoja yangu ambayo nimesema ya kwamba huenda ikawa hata hawa goons wameletwa na mfumo wa serikali ili kudisrupt maandamano. Unaona ya kwamba ni chaos ambazo zimeletwa on purpose ili wengine waogope kuingia katika maandamano, kwa sababu tumekuwa na a lot of national holidays, kama ile tunaita Mashujaa. Hii ni siku ambayo serikali inakubali hakuna kazi leo, ikuwe national holiday, watu wakae nyumbani ili tukumbuke wale ambao walitumika katika kupigania uhuru wa taifa letu. Na hivyo ndivyo ambao familia wanauliza, wanaomba tu. Umekuwa mkiona kama Mheshimiwa Martha Karua walionekana jana wakiwa na hao familia wakisema sisi tunataka tu nafasi ya kutokea kukumbuka wenzetu waliopotea. Hapo kutakuwa mpaka na wazazi waathiriwa, kutakuwa na ndugu na marafiki na jamaa wa waathiriwa. Let them just be allowed. Wacha si tukae nyumbani, tukuwe na moment of silence, Ukiweza washa mshumaa, ukiweza sema ombi lako kwa sababu ya wale wazazi ambao walipoteza watoto wao katika maandamano.
Naam.
Yeah.
Asante sana mtazamaji, nikukumbushe kwamba unazidi kufuatilia mjadala huu wa hofu ya maandamano, maandamano ambayo yameratibiwa kufanyika hiyo kesho kuwakumbuka vijana walioaga dunia wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka 2024. Zidi kuchangia kwenye kipindi mitandaoni, naona jumbe zako zinazidi kuingia kwenye mtandao wetu wa Facebook. Namuona Nuru anasema, "This kind of sentiments show you that there will be trouble. It's heavy political mobilization and counter." Anafuatilia kupitia mtandao wetu wa Facebook na nadhani kauli yake ni kuhusiana na matamshi ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen. Zidi kuchangia, tutumie ujumbe mfupi. Bila shaka nitakuwa nikipakua maoni yako kwenye mtandao wetu wa WhatsApp. Ukipata nafasi pia tupigie simu hapa studioni. Bila shaka tutakuwa tukipokea simu yako na kupata kusikia mchango wako ni upi. Lakini kwa sasa tuelekee Taita Taveta aliko mwandishi wetu wa habari Julius Mariki, na ambaye pia amezungumza na wananchi kuhusiana na hofu ya maandamano. Mariki?
Namshukrani sana Andrine Kileme kutoka studioni leo hii kwenye kaunti ya Taita Taveta. Vile vile na wahusisha wakaazi hapa kusikia kauli zao na maoni yao kuhusiana na swala zima la kumbukumbu ya vijana walioangamia katika maandamano ya mwaka 2024 katika mwezi ule wa Juni 25. Tutakuwa tunapata kauli za wale ambao nimezungumza nao.
Fikiri mimi kwa majina yangu ni Geoffrey Mwadime Mwanyefa. Ningeomba hata kama kutakuwa na maandamano yawe ya utulivu, isiwe ya ghasia, watoto kuharibu biashara za watu na pia kuleta maafa katika familia. Manake wale ambao waliumia kweli wanaomboleza mpaka leo. Kwa hivyo tunaomba vijana, mkiwa mnafanya maandamano, mfanye maandamano isiyo na fujo, na pia kama inawezekana ingekuwa vizuri wakutane Uhuru Park, wajadiliane, waombe kile kitu wanataka kuliko kufanya fujo.
Na pengine baada ya maandamano hayo ya mwaka wa 2024 ambao walifanya, unaona ni ujumbe gani muhimu ambao Wakenya wanataka kuwasilisha wakati huu kwa viongozi kupitia maandamano hayo ambayo yatafanyika?
Nafikiri maandamano hayo hasa zaidi ilikuwa ni mambo ya budget ambayo ilileta shida pia. Kwa hivyo sisi tungeomba serikali iweze kupunguza pesa mahali ambapo vitu vimepanda, hasa zaidi kwa mwananchi wa kawaida ambaye ndiye anapata shida zaidi. Kwa hivyo ningeomba ikiwezekana serikali yetu itufikirie ili iweze kufanya mabadiliko katika bajeti yao.
Na unahisi kwamba kipi kifanyike ili kuwe na maandamano ya amani hiyo kesho?
Kitu kile ambayo kinaweza fanyika ni serikali yetu iweze kuacha mambo ya kupiga watoto wa watu risasi hovyo hovyo. Wawaambie tu fanyeni maandamano ya usalama ili isije ikaleta majanga.
Kwa majina yangu ni Peter Tole, na kumbukumbu ambayo inakumbukwa kesho na Gen Z inaashiria kwamba kukumbuka wenzao waliofariki, na singesema ya kwamba vile wanavyosema ni maandamano, wasingeweka jina maandamano, wangesema mkutano wa kwenda kuweka maua ya kukumbuka wenzetu waliofariki wakati wa maandamano ya 2025. Na kwa ujumbe kwetu sisi kama viongozi ni kwamba tuangalie zile sheria tunazoweka, kama ni finance bill, kama ni sheria yote ile ambayo inahusu Wakenya, iwe iko fair kwa kila mtu, na kila mwananchi pia awe anahamasishwa kikamilifu kulingana na ile bill inayowekwa ama sheria inayowekwa kuzuia maandamano kama hayo yale yalitokea 2025.
Na unahisi kwamba ni nini kifanywe ili kuhakikisha kwamba kuna maandamano yatabaki kuwa ya amani na salama kwa kila mmoja?
Kulingana na mimi, hakuna siku maandamano naweza ngaiunga mkono ya kwamba yatakuwa ya amani, kwa sababu katika maandamano kuna wale wanaoingia pale kwa njia ya kuiba, wana take advantage ya maandamano waingie waibe. Kwa hivyo according to me, siwezi ona kwamba kuna siku tunaweza tukasema ni maandamano yawe na ya amani.
Lazima kunaweza tokea vurugu hapa na kule, maanake pia serikali iko pale kulinda mwananchi, na kama inalinda mwananchi na ione ya kwamba kuna mahali panaenda vibaya, lazima serikali itupe tear gas, maskari wachukue precautions ya kutupa tear gas kutawana wananchi, na hapo unakuta ya kwamba hakutakuwa na amani tena.
Na pengine mwisho nikiulize kwamba unahisi kuwa yale maswala ambayo yaliwasukuma vijana kuandamana Juni 25 mwaka wa 2024 bado yapo hadi leo ama kuna mabadiliko ambayo yaliweza kufanyika?
Kuna mabadiliko yaliweza kufanywa na rais, kwa sababu tukiangalia hata haya maandamano ya kesho Thursday hayako ni kwa sababu ya finance bill. That means ya kwamba president na government yote wanaohusika waliweka mikakati inayofaa kuonyesha ya kwamba Gen Z wanaridhika, wazee wanaridhika, watu wa rika wanaridhika, na ndio maana haiitwi maandamano tena ya finance bill.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao Andrine, na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea kupata maoni kutoka kwa wakaazi wa maeneo mengine ya taifa. Mie ni Julius Mariki kutoka kaunti hii ya Taita Taveta. Kwako studioni Andrine.
Asante sana Julius Mariki, ni mwandishi wetu huyo wa kaunti ya Taita Taveta. Ulivyosikia mtazamaji, maoni tofauti kutoka kwa wakazi kuhusiana na kumbukumbu za Juni 25 mwaka 2024. Nikukumbushe mtazamaji kwamba tunazidi kuangazia hofu ya maandamano, vilevile tukipiga darubini hali ilivyokuwa miaka miwili iliyopita. Na sasa tupate simu TV47. Hello.
Halo.
Habari za sasa, unaitwa nani, unatupigia simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Jacob Wario Mpini.
Naam.
Kutoka Tana River County.
Asante sana kutupigia simu. Mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Mimi kulingana na mchango wangu ni kwamba
Naam.
unajua kila maandamano yakifanyika huwa tunapoteza maisha.
Kweli.
Na maisha, kusema ule kweli, mtu akipoteza maisha hawezi rudi tena. Hata pesa haiwezi lipa. Na tayari ukiangalia yule aliyekuwa former deputy president alituambia kuwa kuna mambo ambayo yanapangwa, mambo ya goons.
Naam.
Na unaona sasa kukiwa goons na ile hali ambayo itakuwa hiyo wakati wa maandamano, tutapoteza tena maisha. Kwa hivyo haina haja. Unajua tunahitaji wa vijana wetu kwa kura next time. Kama ni kumtoa president tunaweza tukamtoa, tukafanya uchaguzi wetu kuliko tufanye maandamano.
Naam.
Kulingana na mimi, watu wangalienda makanisani, wangalienda msikitini, wakumbuke wapendwa wao na kuwaombea.
Naam.
Kuliko kutoka hadharani ili kuje kuanze kufanyika mambo mabaya mabaya, watu tupoteze watoto maisha, mabiashara, nini. Unaona kitu kama hicho. So ni vizuri heri kuwe na mpangilio wa watu kwenda makanisani na wale wengine waende msikitini ili tuwakumbuke wale wenzetu ambao wamepoteza maisha.
Naam.
Huo ndio mchango wangu.
Asante sana kwa kutupigia simu, zidi kufuatilia kipindi. Naam, mtazamaji, umemsikia huyo mtazamaji mmoja ambaye anafuatilia kutoka Tana River. Maoni yake ni kwamba sasa imetosha, ni wakati wa kutafuta njia mbadala kuwakumbuka walioaga dunia kutokana na maandamano ya Juni 25 mwaka 2024, akisema kwamba kuelekea mitaani kufanya maandamano si jambo la busara. Ameungana nasi studioni mwanamikakati wa siasa UDA Derrick Bett. Karibu sana Derrick studioni. Umepata tayari safari imeanza, lakini karibu sana. Labda nisikie mtazamo wako ni upi? Unawasikia wananchi baadhi yao na vile vile baadhi ya viongozi wakisema sasa ni wakati mwafaka wa kutafuta njia mbadala ya kuwakumbuka walioaga, kuwakumbuka waliojeruhiwa na vile vile waliopoteza mali yao, kando na kufanya maandamano mitaani. Kauli yako ni gani?
Kwanza niombe mniwie radhi kwa sababu nimechelewa. Kauli yangu ni ya kwamba mi nikiona ile mambo ambayo inaendelea katika nchi, na support wale watu ambao wanataka kujitokeza kuja kukumbuka wale watu ambao tuliwapoteza 2024. Ni tu watu wanafaa kuelewa ya kwamba si maandamano, ni commemoration ya wale watu ambao walipotezwa katika ile maandamano iliyofanyika katika 2024. So ukisikiza watu wakisema ya kwamba ni maandamano, basi wanafaa kuambiwa ya kwamba kesho watu watajitokeza Kuja kukumbuka, iwe kumbukumbu ya wale watu ambao tuliwapoteza katika ile maandamano ya 2024. Nimesikiza mtu mmoja, mwananchi mmoja akiongea hapo na nikapenda vile ambavyo amesema. Amesema ya kwamba this time round watu hawakuji kuandamana kukataa kitu chochote kile. Wanakuja tu kukumbuka wale watu ambao tuliwapoteza katika zile maandamano ambazo zilifanyika 2024. Na ukijaribu kuona kesho hawatakuwa na anything against, watakuwa tu wana commemorate. Inamaanisha kwamba zile vitu ambazo watu waliandamania 2024 ilikuwa finance bill at that point in time.
Lakini pia watakuwa wakitaka fidia kwa walioathirika kwa sababu bado compensation haijafanyika kwa baadhi.
Na ni mzuri, yes. Na ni mzuri wakati wanaenda kuulizia hiyo fidia katika bajeti ya 2020, 2026 2027 imewekwa ya kwamba kutakuwa na 2 billion ya kupea wale watu ambao walipoteza maisha, ya familia za wale watu ambao walipoteza maisha katika hiyo maandamano. So kesho watakuwa tu wanaulizia kitu ambacho serikali already ishaweka pesa kando ama imetenga hiyo pesa ili itumiwe kuwapea fidia. So ndio maana ya kwamba tunataka watu wajue ya kwamba kesho si maandamano, ni commemoration ya wale watu ambao tuliwapoteza katika maandamano ya 2024.
Naam. Lakini Derek, swali linaibuka kuhusiana na ni muda gani mtu anastahili kusubiri ili apate kufidiwa. Iwapo sasa tunaadhimisha miaka 2 tangu watu kuaga dunia, tangu watu kuharibiwa mali yao na wengine hata kupoteza sehemu zao za mili, ni muda upi ambao tunastahili kusubiri ili kupatikana kwa haki? Unasema tayari kuna bajeti ambayo imetengwa, ndio, lakini how long should it take kupata compensation?
The good thing is that ile kitu ambacho umesema vizuri ni ya kwamba we are a progressive country. Hiyo swali ni swali mzuri. Zile vitu ambazo tunafanya kama nchi tunaendelea kugrow polepole. Hizi ni vitu ambazo maandamano imekuwa ikifanyika since 1963. Kulikuwa na maandamano ya kuleta repeal of section 2A. Kulikuwa na watu ambao tuliwapoteza. Kukawa na maandamano ya 2007 wakati kulikuwa na shida ya elections. Kukawa na maandamano ya 2013. Kukakuwa na maandamano all these years. Lakini uzuri wa nchi yetu ni ya kwamba tukiwa na shida yoyote tunaketi chini, tunaona vile ambavyo tunatatua. Na ni mzuri katika hii administration ya President William Ruto ndio tumepata wakati wa kuketi chini na kuona ya kwamba tutafidia hao watu aje. Na it is good that this is the first time we are putting it in our budget and in law. Na niko sure vile ambavyo imewekwa katika bajeti yetu, niko sure pia parliament lazima pia iketi chini na ione ya kwamba ni watatumia procedure gani ili kufidia watu, kwa sababu mtu anaweza kuja aseme nilipoteza mkono, lakini how will we know ilikuwa wakati wa maandamano? Because these are things that happened previously, si vitu ambazo zina happen sahi. So kutakuwa na pia lazima tuende bungeni ndio isikuwe ya kwamba tena kukuwe na maandamano ya kusema pesa zilitumiwa vibaya. So lazima tuweke sheria tuone ya kwamba hao watu watafidiwa namna gani na itakuwa imefuata sheria ili watu wapate pesa zao na pesa za serikali zisije zikafujwa tena.
Naam. Naona Farida una mshawasho kidogo, labda una kauli gani?
Ni kwanza napenda vile ambavyo alisema ya kwamba taifa letu ni progressive. Na area moja ambayo tunafaa pia kuexperience progression ni area ya human rights. Hivyo ambavyo unasema ya kwamba Bet, kumekuwa na maandamano, kwamba haya maandamano si jambo mpya. Nikiketi hivi najishangaa, najiuliza iwapo ni jambo ambalo limekuwa likifanyika katika taifa letu, ni kwa nini rais wetu analiogopa sana na kwa nini rais wetu anaicriminalize? Kwa sababu sasa hata ukisikia unasikia kwamba hawa goons ama wale watu ambao watashikwa katika haya maandamano imepangwa ya kwamba, na najua ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni msema kweli, na hakuna wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasemanga jambo linakosa kutokea, ya kwamba hawa vijana watashikwa, mnawaita goons, watashikwa na wataenda wakuwe charged na ile sheria inaitwa anti-terrorism. Ngoja kwanza turudi kwa kufidia. Mimi kama wakili, kufidia watu ambao wameumizwa katika process kama ya maandamano inafaa kufanywa chini ya jambo ambalo linatumika sana kwa watu ambao ni refugees, inaitwa reparations. Na kitu cha kwanza ambacho serikali ya William Ruto haijafanya ni kitu ambacho kinaitwa admittance of guilt. Ifike mahali iseme hili jambo, hawa watu walipoteza maisha under our watch, hawa watu walipoteza maisha wakikataa na wakipingana na jambo ambalo lilifanyika katika serikali yangu. Ni pole sana kwenu mliopoteza, ili ikija hata ikue Mtapewa hizo pesa, unaona ya kwamba kuna mikakati ambayo mnafaa kuwa mkifikiria, si mikakati ya kwamba hiyo pesa itapotea ama hiyo pesa itafikia mtu ama mtu atakuja kusema alikatwa mkono wakati wa maandamano. Ni mikakati ya kwamba hili jambo halitaifanyika tena. Lakini sasa serikali ya mtukufu Rais iko mahali ambapo saizi tunasema kesho yeyote ambaye atatokea kwa maandamano, we are going to deal with them ruthlessly. My assumption is ruthlessly ni ya kwamba polisi watatumia force kudeal na watu ambao wako katika hayo maandamano. Kwa hivyo mwisho wa siku kesho kutakuwa na watu ambao wamepoteza miguu, wamepoteza mikono na God forbid wamepoteza maisha yao.
Kwa sababu
Kwa hivyo ni serikali ambayo bado inajipiga kifua, haijafika mahali ya kusema this cannot happen again under our watch. That is what we need the president to do.
okay. Vile ambavyo amesema na ameisema vizuri. Ameongelea former president, former naibu wa rais Rigathi Gachagua. Lakini sijui kama unasikizanga pia the current president, President William Ruto akiongea. Wakati tulikuwa tunapitisha hii bajeti, kuna vile ambavyo rais aliongelea mambo ya hiyo 2 billion ambayo imewekwa kwa bajeti. Akasema ya kwamba in as much as we are compensating the people who lost their lives, there is no money that can compensate a life. Meaning he was very remorseful, and this is the first time a government is going inapanga ya kwamba inaweza fidia maisha yeyote ambayo imepotezwa. Nimewaeleza ya kwamba kulikuwa na maisha ambayo tulipoteza wakati wa Kibaki, hawakufidiwa. Kulikuwa na maisha ambayo tulipoteza wakati wa Uhuru Kenyatta, hakukuwa na mtu ambaye aliongelea watu wafidiwe. Lakini this is the administration ambayo yenye imewekwa kwa bajeti bilioni 2 ili iweze kufidia wale watu ambao walipoteza maisha yao. Na vile ambavyo
Lakini hilo si jambo la kupigiwa makofi kwa sababu nadhani ni jukumu la serikali au sio?
yes, but this is the government that has taken responsibility.
But that should not be our argument.
So unafaa lakini unajua mi sisemi hata ni argument yetu. Vile ambavyo ulisikia president akiongea jana, alisema ya kwamba wale wote ambao watatoka kwa maandamano utokezele peacefully. Unajua vile ambavyo amesema yeye ni wakili, Article 37 imesema ya kwamba there is a right to protest, lakini ikasema peacefully and unarmed. Article 24 ikasema ya kwamba there are limitations to these rights. The moment unajitokeza ukiwa na mawe, ukiwa na silaha, basi hiyo right ya kuprotest inaishia hapo, kwa sababu wanasemanga ya kwamba where my rights are starting is where your rights are ending. Isikuwe ya kwamba umejitokeza na mawe ukuje upige biashara ya mwanabiashara ya mwananchi mwenzako, ukuje ufanye maandamano upate ya kwamba umeanza kulazimisha watu wengine ambao wako wamejipangia maandamano waende maandamano.
Naam.
So vile ambavyo mtu anataka kuja kuprotest anakubaliwa, lakini asikuje pia aanze kuharm ama kuweza kujeopardize ile security ya wale watu wengine ambao hawako katika zile maandamano.
Naam.
So the government has said everyone is guaranteed to protest, but protest peacefully and unarmed as prescribed by the constitution.
Okay, wacha nisikie kauli yake Cecil. Wakati mwingi na anazungumza vizuri pale, anasema kwamba waandamanaji wanajitokeza mitaani, baadhi yao wakiwa armed, labda kwa mawe na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa sababu jukumu la serikali ni kuwalinda wananchi wake kupitia kitengo cha polisi ambao nina imani kwamba they are trained kufanya hivyo kwa njia inayostahili. Labda tuzungumzie jinsi ambavyo polisi wetu wa hapa nchini wana respond to such issues, kwa sababu iwapo their act inazungumzia kwamba kitu cha kwanza kabisa polisi anastahili kufanya ni kutangaza kwamba jamani, ye ondokeni kwa sababu mnachofanya si sahihi, ndicho kitu cha kwanza. Pili, iwapo wananchi au waandamanaji hawatasikia, ni kutumia basi vitoza machozi, tear gas, sio? Tatu ni kutumia rubber bullets. Nne ni kutumia zile batons, na tano ni kutumia live bullets. Lakini sijui iwapo polisi wa hapa nchini wanafata hizi steps au hivi vigezo ambavyo vimewekwa kwamba kwanza ni kutangaza ondokeni, pili ni kutumia vitoza machozi, tatu ni kutumia rubber bullets, nne ni batons. Na hata nina swali, kwa nini rubber bullets zinakuja kabla ya batons na mambo kama hayo? Je, tunafuata hivi vigezo vilivyowekwa katika kuhakikisha kwamba maandamano ni ya amani na vilevile waandamanaji wametawanywa bila mtu kupoteza maisha?
Yes, mwanzo ningependa kuclear issue nimesikia wakidiscuss issue ya kuweka 2 billion kwa budget Compensate previous victims wa maandamano. First of all ni kwamba procedure ya ku compensate lazima kukuwe na kesi dhidi ya serikali. Court ndio ita award damages kwa wale watu wenye wamepoteza maisha ama wameumia, first of all. So definitely huwezi weka budget before the cases are heard.
Okay.
So technically hata ukiweka 2 billion, we do not even know what the courts will award to the victims za
Kwa hivyo hatujui kama zitatosha au hazitatosha.
hatujui. So technically that one is a ground for corruption. A budget has been set aside without the proper, hatujui victims ni wangapi. We have not been told the number of people we lost, the victims and everything. So first of all, hiyo tayari ni problem. Hii ni unprocedural. Number two, kuna Public Order Act yenye ina deal na issues za ku deal na waandamanaji. Okay? Venye alisema that kuna rights za protester na rights za mtu mwenye anafanya business na right to life zina coexist. So first of all ni kwamba Public Order Act ina come in wakati peace ule protester amekosa kuandamana kwa njia ya amani. Public Order Act ina come in, ndio polisi sasa anasema natumia maji, natumia water canister, natumia farasi, but first thing, polisi hafai atumie bunduki, any kind of gun kwa demonstration. Hiyo inafai kuwa last resort. That is the law ya kudeal na Public Order Act. So Kenya ni kwamba every demonstration lazima upate bullets zimetumika. So inamaanisha kwamba sheria, in fact sheria inasema kwamba any police officer mwenye anapatikana amefanya hivyo ako personally liable.
Yes.
Okay? Na tumeweza kuona ya kwamba the main problem tulikuwa naona the current Minister of Interior ni kwamba ana protect the police. Whenever such things happen, they protect the police. Mara wanasemanga ni thugs walitumia bunduki or something like that. So all these protests tumekuwa nayo nchi hii ni kwamba polisi hawajaweza kufuata taratibu za ku regulate ama kuchunga mambo ya protest. So polisi ya Kenya ni kwamba they need more training kudeal na mambo ya protesters. Na pia tumenotice ya kwamba whenever kuna protest, wale polisi wanatumwa si wale anti-riot police, si wale specialists wa kudeal na riots. So they end up causing a lot of chaos, a lot of mayhem, na that's why unaona every time kuna chaos at the end of every demonstration. So ni kwamba serikali inafaa iwajibike na every police officer amewahi tumika kufanya riots, they should be held personally liable so that in future polisi akitumwa kuenda kutumia bullets, live bullets or even rubber bullets, both of them zinakiuka haki za binadamu, right to life.
Okay. Wacha tusikie kutoka kwake wakili kuhusiana na labda sheria inasema nini kuhusu uwajibikaji na hususan wakati ambapo nguvu kupita kiasi imetumika dhidi ya waandamanaji na pale ambapo imetumika na polisi ambaye is a trained police officer, anajua sheria vizuri.
Na ndio maana tuko na agencies kama IPOA ambazo ni independent bodies, na kusema ukweli, badala ya kupoint fingers, tunafaa kuketi chini kama taifa tutumie this opportunity kudevelop our systems. Kitu cha kwanza, polisi ambaye tumeona ametiwa katika amekuwa taken responsible, yes, ni ule ambaye alimuua ule kijana Mwangi, ambaye na ni kwa sababu alimshoot in broad daylight.
Ametiwa mbaroni.
Kwa hivyo pengine kama huyo kijana angeshutiwa kwa choma and hakuna mtu mwenye alichukua hiyo picha ama hiyo video, huenda ikawa he would have gotten away with it. Kwa hivyo sasa kuna a lot of gaps kwa hii process. Kitu cha kwanza, badala ya kupingana sana na maandamano, tutumie hii fursa kuketi chini na kutengeneza sheria. Hata kama Kenya kila kitu ni sheria, lakini wakati mwingine inahitajika. Tutengeneze sheria ya jinsi ambavyo hiyo Public Order Act ndiyo iko na inafaa kuwa, if it's implemented vizuri, kuna imedefine to what extent ambayo polisi anafaa kutumia nguvu, na hiyo sheria haifuatwi. Kwa hivyo Kenya iko na shida ya over legislation. Tuanzie hapo, sheria imo, pia watu wakuwe wamefunzwa, wameelimishwa katika hiyo sheria. Kuna ile civic responsibility ya government ya civic education. Hii serikali haijakuwa na civic education at all at all. Kuna mambo ya public participation. Hizi sheria zikikuja kutengenezwa, wacha wananchi wakuja waelimishwe na waambiwe ya kwamba hii sheria imekuja, hii sheria inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Wakati ambapo vijana wamesema wanaenda maandamano, inafaa kuwa ni jukumu la serikali kuja na kuleta Hawa watu waelewe the process ambayo wanafaa kupitia. Otherwise tutaishingi tu hapa, kesho kutakuwa na maandamano mengine, kwa sababu saizi tunaandamana juu ya finance bill. Kesho it can be anything. We'll take to the streets, tutakuwa na the same same problems. Ni kiburi kusema ya kwamba mnalipa, hata wachana na kusema process ya koti, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yameachwa kwa discretion ya rais.
Naam.
Rais kwa ilikuwa inafaa kuwekwa katika supplementary budget. Rais kivyake anaweza amka aseme, kwa sababu alikuwa anatumia KNHCR, hii Kenya Human Rights Commission, na hilo jopo liko na mandate, linaweza keti chini litengeneze processes kama vile ambavyo walikuwa wanasema lazima ukuje na OB number, uoneshane ya kwamba uliripoti katika polisi, lazima ukuwe na medical records from a recognized public hospital.
Naam. Okay.
Hilo jopo KNHCR iko na mandate ya kuketi chini na kudetermine ya kwamba tutalipa hawa na hawa na hawa, na waweke vigezo ambavyo kila mtu atakuja kujua ya kutumika katika kureparate hawa watu.
Naam. Sawa sawa, shikilia wazo hilo hapo, tupate simu nyingine. TV47, hello.
TV47.
Yes, habari za sasa, unaitwa nani, unatupigia simu kutoka wapi?
Naitwa Ernest Mudigo, napiga simu kutoka maeneo ya Muhaya, Vihiga County.
Asante sana kutupigia simu. Kauli yako, mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Kwanza salamia wageni kwanza.
Ehe, mmesalimiwa.
Kauli yangu kuhusu mambo ya marching kesho, unajua kesho sio maandamano, kesho ni marching kuhusu ile mambo ilifanyika 2024.
Yes.
Na unajua kuna wengine wenye wanatumia lugha ni maandamano, ile sio maandamano, ni kukumbuka wale Gen Z wenzetu wenye waliaga.
Okay.
So ile kitu yenye ningesihi government, unajua jana nilinukuu aliyekuwa deputy president Mheshimiwa Gachagua, nikifuatilia jana akisema kuna uwezekano kumepangwa magoons, pesa imetolewa 200 million ya kufanya hao magoons waingie kwa vijana wenye watakuwa na march kwa kukumbuka wenzao wenye walikufa ile kwa wakati wa finance bill ya 2024. So mimi ningesihi government, unajua wakati watu wanawasilisha labda ujumbe fulani, wasikuwe na kutumia nguvu sana kwa wananchi. Kitu ya pili, government iangalie kesho kama itakuwa ni hawa wana march kwa kukumbuka wenzao, waweke tu polisi walinde hawa na magoons wale wenye wanatumia goonsism kuingia juu maandamano, either ikuwe ni maandamano wanaandamana, unapatanga watu ndio wametumiwa kuingia kwa hawa kwenda kusambaratisha. Unapata kuna watu wenye wako na interest zao za kwenda kufanya hao, isemekane wale wenye wanaandamana ndio wenye wanafanya nini, wanafanya vurugu, wanaiba vitu za watu, na uenda unapata government ama wanasiasa fulani wamefund goons kuingia kwa hawa waandamanaji ili kusemekana waandamanaji ndio walikuwa wanafanya hivi. So serikali kuwe keen sana na siku ya kesho, juu ni kikatiba hawa hawaandamani, hawa wanawasilisha ujumbe kulingana ile mambo ilikuwa ya finance bill ya 2024. So mimi ningesihi government kesho iweke protection kwa wale wenye watakuwa juu, hata wenyewe walisema vizuri sana, kesho polisi wasitumie nguvu, polisi wasitumie tear gas. So hii ningesihi tu government iangalie, juu government sana sana government ndio huanza rapsha na waandamanaji. Unapata watu wamebeba maua, watu wamebeba flag na vitambaa, na unapata ndio wameanza kufanya nini? Kutupa tear gas. Na ndio unapata nguvu wae, wanatumianga nguvu sana, wasitumie nguvu zaidi.
Naam.
Hiyo ndio kitu yenye ningesihi government.
Naam, asante sana kwa kutupigia simu, zidi kufuatilia kipindi.
Asante, thank you.
Aya, Derek, nije kwako. Unasikia kauli za wananchi, semi zao zote zinaenda kufanana kuhusiana na wakati mwingi ni serikali kupitia polisi ambao wanaanzisha rabsha. Sasa kizazi hiki cha Gen Z, wakati maandamano haya yalianza mwaka 2024, wengi walidhani kwamba ni harakati tu za vijana kujitokeza mitandaoni, lakini miaka miwili baadaye unaona kwamba wana ile azma bado ya kurejea mitaani, kuandamana, kuwakumbuka wenzao walioaga kwenye maandamano. Kwa hivyo kizazi hiki labda kinaonyesha tofauti gani katika ku shape mambo ya kisiasa hapa nchini?
Naweza sema ya kwamba I'm part of this generation. Na wanasemanga kizazi chochote kile lazima kidefine kile ambacho kimetengewa kifanye katika wakati wao. Ukijaribu kuona nchi yetu tumekuja vile ambavyo nilikuwa nimesema, we are a progressive country. Kulikuwa na wakati wazazi wetu ama wale wazee wetu walisimama ya kwamba walikuwa wanataka wapate uhuru wa nchi. Hiyo ni kizazi cha kina Jomo Kenyatta. Tukakuja tukapata ya kwamba kulikuwa na kizazi kingine cha kina Raila Odinga ambao walipigania repeal ya ama tupate zile freedoms ambazo tuko nazo leo. Kukawa pia na kizazi kingine ambacho kilikuja kiendeleza hiyo maneno mpaka tukapata the 2010 new constitution. So kukawa sasa na hii generation ambayo tuko sahi. Na mi naamini ya kwamba this is a generation that stands for accountability. Tumekuja vizuri, tumepata freedoms, tumepata kila kitu, lakini ile shida ambayo tuko nayo sahi kama nchi ni shida ya wizi. Watu wanapewa uongozi badala ya kuwajibika. Unapata ya kwamba all our institutions ziko na ile shida ya corruption. Unapata county zetu wizi iko huko, unapata national government wizi ni mingi. So ukijaribu kuona ile azma ambayo hii generation iko nayo at the moment ni ile azma ya kuensure ya kwamba mtu akipewa responsibility anafanya vile ambavyo sheria inamtaka afanye na anafanya ana make sure kwamba ametumia resources za serikali vizuri.
Naam.
So I believe this is a generation that stands for accountability na mi na support kile kitu ambacho wanafanya. Pia kuna vile ambavyo ulikuwa umeniuliza zile mambo ambayo wananchi wameongelea kuhusu maandamano. Ni ukweli sana sana maandamano ikianza inaanzanga peacefully, but shida ambayo tuko nayo kama nchi ni shida ya vijana kukosa ajira. Unapata ya kwamba wakati maandamano inaanza, yes, it's for a good cause, lakini in between kuna wale vijana ambao wengine hata hawajatumwa na wanasiasa, wengine hawajatumwa na serikali, wengine yani wanaona they are just bitter about, they don't have something to look up to.
They're just bitter.
So wao wanaona ya kwamba this is an opportunity for us to get into this supermarket and get something for ourselves.
Yes.
So ukijaribu kuona vile vitu ambavyo vinafanyikana kwa maandamano, kuna wale vijana tu wanangojanga ile time ya kwamba watu wamesonga towards a certain business premise ndio waingie huko. So tunataka tuombe.
Na sasa kwa sababu serikali tayari najua hilo ndilo tatizo, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, inafanya nini kuhusu jambo hili ili kwamba hata kama kutakuwa na maandamano yawe ni maandamano ya amani? Kweli taifa la Kenya linaweza kufika katika viwango ambavyo maandamano yanafanyika yanakuwa ni maandamano ya amani, ambapo vijana hao unasema wengi wao ambao hawajatumwa hata na wanasiasa, they're just bitter people ambao hawana kazi, hawana chochote. Kwa hivyo wakiona nafasi wanajua hii ni nafasi ya kupenya. Tunaweza kufika katika viwango hivyo ambapo kama taifa tunafanya maandamano ya amani?
And that's the reason as to why ukijaribu kuona ile manifesto ya President William Ruto, alistructure in a way yenye itatusaidia kucreate ajira kwa vijana. Number one, as a country ile education system ambayo tulikuwa nayo ilifocus sana kutengeneza watu ambao wanataka kupata makazi za ofisi, lakini reality ni ya kwamba zile vitu ambazo nchi yetu inapitia through, hatujafika ile time ya ile place ya kusema ya kwamba we are manufacturing things so much. So that's the reason as to why hii serikali imefocus on TVET education, kuempower vijana wakuwe na skills ili wanaweza kuenda kufanya electrical jobs, wanaweza enda kufanya vitu, wengine wanaweza enda mijengo, wanaweza enda kufanya nini. So that's the reason as to why this program ya affordable housing iko ili iweze kusaidia vijana kupata ajira. Wengine wanapelekwa, kuna kazi inaitwa kazi majuu, wanapelekwa outside the country kwenda kufanya makazi huko nje. So these are some of the things, these are some of the programs. Kulikuwa na ile program ya Nyota ya kuensure ya kwamba kama uko na skill ama uko na business idea, unapewa capital ya up to 50,000 uende uanzishe biashara yako. So these are some of the things that the government is doing so that hawa vijana ambao wako bitter, wamekuwa wakitoka universities for the past 20 years, lakini hawajapata kazi ama hawajapata ile space ya kufanya kazi, serikali inawapea hiyo opportunity. Kuna pia program inaitwa County Aggregation and Industrial Parks ambayo inaendelea across the country. Hii county ni partnership between national government na county government kutengeneza places ambazo unaweza enda uanzishe biashara yako, upewe incentives na ufanye kazi upate riziki yako.
Naam.
So these are I think the government of Kenya ama the administration of President William Ruto inajaribu kuona vile ambavyo tunaweza saidia vijana wapate kazi na kupitia hizo vitu ambazo nimezisema.
Aya, labda kwa sababu naona muda unatukimbiza tupate kauli za mwisho mwisho, nitaanza nawe Cecil.
Yes.
Tukilinganisha kabla ya Juni 25 mwaka 2024 na sasa, tunaona tofauti gani? Ni kipi ambacho kizazi cha sasa kimetufunza kama taifa?
Yes, by the way, I love Gen Z, the generation. Me, I'm not one, but when mambo yao ni black and white. Hawapendi kona za viongozi wetu wamezoea Mambo ya kutupeleka kwa kona kona. But Gen Z uzuri wao ni kwamba kama ni mbaya ni mbaya, kama ni mzuri ni mzuri. So I think Hakuna in between.
Hakuna in between.
So serikali ni wako na one responsibility: take care of its citizens. Hawana option. So as much as wana create hizo all those things, they have to take care of its citizens. Hawana option. So my message is, serikali, you have to up your game. Mko chini, you exposed, just make sure that we are safe. Hawana option.
Farida?
Yeah.
Yangu ni ningetaka kumalizia kwa kupass my deepest sympathies kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao, wale ambao wameumia na wale ambao hata saizi tukiongea hawajapatikana. Lakini pia ningependa kuhimiza serikali yetu, it's about time tuache hii culture ya intolerance, kwa sababu hiyo intolerance ndio ime lead to abductions. Hakuna serikali ingine ambayo imekuwa na abductions ziko juu sana kama serikali ya William Ruto. Tuache hii mambo ya police brutality. Hata kama umekalia hicho kiti na hata kama wewe ndio the commander in charge, usiwe unapatia reckless orders kama hiyo ya kusema we will deal with them ruthlessly. Na jambo la tatu ni ya kwamba kesho iwapo kutakuwa na maandamano, ningependa kuambia kila mtu ujaribu kuwa safe. Mkispot hao goons, raise an alarm. Na nyinyi polisi mkumbuke pia nyinyi, hata kama nyinyi ni polisi, you are also one of us. You are our brothers, you are our sisters. Mwache kukuwa over enthusiastic na mwache kutumia force unnecessarily.
Okay.
Naam.
Derek?
I'll join my colleague kwa kusema ya kwamba we are sympathizing with the families that lost their lives in 2024, na wanasemanga one life lost is one too many.
Yes.
So kesho tunataka tuombe wananchi wote wale wa kizazi chetu wakijitokeza, wajitokeze na kama ni candle ama ni flag ya Kenya, let them be peaceful. Na pia tunaomba polisi, vile ambavyo amesema, we are all Kenyans. So kila mtu ajitokeze tu akuja afanye ile kazi ambayo alikuja kufanya. Kama ni maandamano, akuja afanye maandamano. Kama mimi nataka niende kazi, mtu asinilazimishe nifanye maandamano, so that it becomes a win-win situation for all of us. So naomba Wakenya wajitokeze kesho vile ambavyo wamesema, kwa sababu ni right yao, wakuje wa commemorate wale watu ambao tuliwapoteza 2024. Ikifika jioni kila mtu aende nyumbani, tufurahie, tuendelee na nchi yetu. Asante sana.
Naam, asante sana Derek Bett, ni mwanamikakati wa siasa UDA. Shukran sana Farida Wakio ni wakili. Asante sana Cecil Miller ni katibu mkuu Roots Party of Kenya. Na kwako mtazamaji kwa kufuatilia mjadala huu kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa wote ambao wametupigia simu na kututumia jumbe fupi, ninasema asante sana. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, ninaondoka. Tupatane tena kesho saa na wakati kama wa leo. Kwaheri kwa sasa.
Namshukrani sana Andrine Kilemi.